Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, na utakuwa nami, jina langu ni Omar Katanga. Tuanze na taarifa kuhusiana na timu ya Wananchi inaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi na alama 57, na sasa ni mwendo wa alama tatu kwenye kila mechi baada ya muda mchache uliopita kuichapa Gwamina mabao 3-1. Habari njema ni kurejea kwa Ditram Nchimbi nyavuni baada ya ukame wa mabao takriban mwaka mmoja sasa. Wacha tujikumbushe goli ambalo sukari kabisa lilolifunga hivi leo.
Cheza tena na Mukoko Tonombe Ticha Kaseke, ingiza nzuri kwa Ditram Nchimbi, amefunga! Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio, naambia rudia tena kama hiyo. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo, maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi.
Hilo lilikuwa ni goli la kwanza ambalo bao la pili likaja likafungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto na la tatu likifungwa na Saido Ntibazonkiza. Kocha mkuu wa kikosi cha Wagosi wa Kaya Juma Mgunda amesema kuwa kikosi chake kimecheza chini ya kiwango, jambo ambalo limepelekea kufungwa na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wao wa nyumbani. Mariam Shedafa ni shuhuda katika mchezo huo.
Katika mchezo huo ambao Coastal Union wamefungwa magoli 2-0, Mgunda amesema atatumia mchezo huo kwenda kurekebisha makosa ambayo yamejitokeza.
Kwanza tucheze kwenye kiwango chetu, lazima nikiri, na makosa yametugharimu. Central defender wangu amefanya makosa ya kurudia toka mpira unaanza mpaka unamalizika, na wenzetu wakatumia makosa yao kupata kutufunga. Mimi nimpongeze mfungaji wao kwa sababu aligundua hilo kwamba central defender wangu anafanya makosa ya kurudia, na kweli katika makosa ya kurudia mawili ameyatumia. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nalichukua hilo kwamba ni changamoto ya kwenda kuifanyia kazi kwenye central defender. Ilianza kukaa sawa na sasa inarudi tena.
Kubwa ni kama tulivyokuwa tumesema awali, tuliangalia ubora wa wenzetu uko wapi, tukaweza kufanyia masahihisho na tukaangalia makosa yetu yako wapi katika michezo miwili iliyopita, tukaweza kuyasahihisha na ndo kama ilivyokuwa leo. Ndicho kitu ambacho naambia mwanzo, tunaangalia wana mwalimu bora, wana timu nzuri, wana mwendelezo wa kushinda mechi vizuri na wakiwa nyumbani ni wagumu. Kwa hiyo tujaribu kuangalia tu ubora wao mkubwa unakuwa sehemu gani na nini tufanye, kwa sababu mechi ilikuwa ni ya pressure. Kwa mtu yani anakuwa hapati utulivu wa kufunga kutokana na kutokuwa amepata kufunga kwa mechi kadhaa zilizopita. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hata kwa hicho kilichopatikana. Tumepoteza nafasi karibu tatu, lakini mbili tulizopata sio mbaya.
Baadhi ya mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia kitendo cha timu yao kupoteza kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Mimi matokeo kwa mimi hajanifurahisha kiufupi. Kwa sababu cha kwanza tumeanza mechi, tumeshinda mechi mbili mfululizo. Lakini sasa mechi ya leo sisi tulitegemea ushindi. Umeona? Lakini kingine wachezaji wamecheza chini ya kiwango.
Ila kata haya ni matokeo ya mpira. Sio kila siku ucheze ushinde. Kila mmoja matarajio yake ni kushinda. Leo umeshinda wewe, wao wamekuja wameshinda. Ndio mechi ilivyokuwa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na timu ya Polisi Tanzania itawakaribisha wenzao Mbeya City kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa kesho Aprili 21 kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi, huku manahodha wa timu zote mbili wakijaribu kusema kwamba mchezo huo utakuwa ni mgumu kwa upande wao. Kwenye msimamo wa ligi yenye jumla ya timu 18, wenyeji Polisi Tanzania wapo nafasi ya 7 na alama 34 baada ya kucheza michezo 26, huku Mbeya City wao wakiwa nafasi ya 17 na alama zao 21 wakiwa wameshuka uwanjani mara 25. Ramadhani Mvungi kutoka Moshi Kilimanjaro ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi, niko hapa kutazama maandalizi ya mchezo unaofuata katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hawa ni Polisi Tanzania, wenyeji wanawakaribisha Mbeya City. Niko naye hapa Pato Ngonyani, nahodha wa kikosi cha Polisi Tanzania.
Ukiangalia table na mwendelezo wa ligi, ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Ukiangalia zaidi watu wamejipanga vizuri kabisa na yani hadi nafasi za juu zile za kuanzia nafasi ya 7 yoyote anaweza akashuka. Kwa hiyo yani sisi tupo tayari kupambana na kuhakikisha timu tunaibakisha daraja na kufanya vizuri kabisa na kutimiza yale malengo ambayo tulijiwekea.
Na tahadhari ya kujilinda kwa sababu tuko ugenini, tutajilinda ikiwezekana tupate pointi 3 tuweze kushinda, au basi tukipata hata draw itatusaidia kwa sababu tuko ugenini. Kwa hiyo pointi moja kwa itakuwa muhimu pia, lakini muhimu kwanza la kwanza ni kupata pointi 3.
Yeah.
Ali Mustafa Batez, wewe ni mzoefu katika ligi kuu, hebu tuambie tofauti unayoiona kati ya ligi kuu ya msimu huu na zingine zilizopita.
Ligi kuu ya msimu huu ni ngumu kwa sababu kuna ushindani mkubwa, timu ziko chache, zinatakiwa zishuke timu nyingi, kwa hiyo tofauti na miaka mingine ya nyuma iliyopita, kwa sababu timu ziko zinashuka timu mbili, lakini mwaka huu zinashuka timu zaidi ya 4 na kuna zingine zinazocheza playoff. Kwa ugumu wa ligi ndio uko hivyo. Na ukiwa katika timu kubwa tofauti na ukiwa katika timu ndogo, kuna utofauti mkubwa. Ukiwa timu kubwa kidogo huwezi kufika katika mtihani kama tuliokuwa katika timu ndogo kama sasa hivi nilipo hapa.
Kila kitu kwa kweli, maandalizi yote yako sawasawa. Mambo ya ulinzi, ambulensi, wale waokota mipira, kila kitu tunachosubiri tu ni hiyo siku ya kesho. Basi tuangalie mpambano kati ya timu ya Polisi Tanzania ambao ni wenyeji na timu ya Mbeya City.
Nani kuibuka mshindi katika mchezo huu? Bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Kilimanjaro.
Tutazame mchezo mwingine hiyo kesho ambapo Francis Baraza, kocha mkuu wa Kagera Sugar, amekiri kuwa Simba Sports Club ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, hivyo uwepo wao kwenye kila mashindano ni tishio kwa timu nyingine. Hii ni mara ya tatu Baraza anacheza na Simba msimu huu baada ya kukutana nao katika mechi mbili za mwanzo akiwa na kikosi cha Biashara United. Pamoja na mambo mengine, anatambua utofauti wa mechi ya safari hii kutokana na nafasi ambayo wapo Wanankurukumbi kwenye msimamo wa ligi kuu. Hivyo jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha alama tatu zinasalia wakiwa nyumbani. Baraza amesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Simba, ambapo kwa upande wa nahodha wake Eric Kiruzi naye akitilia mkazo umuhimu wa kuyafanyia kazi maelekezo ya kiufundi ndani ya uwanja.
Nimetoka timu kwenye nafasi ya nne, nimekuja kufunza timu ambayo iko chini. Ndio nataka kuonesha kuwa nani coach, who is a coach. Siwezi taka kukimbilia timu za juu, napenda nikimbilie timu za chini, then niweze kuangalia timu inavyokwenda inavyomaliza. Then kile nitasema, najua vizuri kuwa tunacheza na bingwa, na nimesema hapo awali kuwa tunacheza na bingwa wa nchi na one of the best team in Africa. Sasa unaona, najua na vijana wangu pia wako ready, wanajua, na nafikiri dakika 90 kesho sitaamua, na vijana wangu kama wanaweza kubeba yale wameyafanya kwa mazoezi wakayabeba kwa waleta mechi ya kesho, sitakuwa na wasiwasi wote, maanake najua mimi najaribu kuangalia mfumo wa mwalimu. Mwalimu ule imekuwa most of the matches wakicheza, nakaa kwa runinga naangalia mfumo wake, wakicheza nje, wakicheza ndani, naangalia mfumo wake. Siangalii mchezaji, kitu cha kwanza siangalii mchezaji, mimi naangalia mfumo wa mwalimu. Hiyo ndio kitu ambapo unanipa uwezo mkubwa wa kuweza kuwa tackle. So dakika 90 nafikiri kesho sitaamua.
Simba ni timu bora, lakini na sisi ni bora kwa sababu tupo ligi moja. Na mpira huwezi kuligadi matokeo ya Simba kwa sababu hapo juu sisi tupo chini, tukawa tuko easy. Sisi tumejiandaa. Ndio maana kocha amesema endapo wachezaji wangu wakichukua nilichowapa wakaja nacho uwanjani, ana 100% kupata matokeo. Na sisi wachezaji tumeamua tunachukua cha kocha alichotufundisha tunakuja nacho uwanjani. Na tukimaliza hilo naamini dakika 90 zitakuja kuamua.
Kwa upande wao Simba Sports Club wao wanawakaribisha tu mashabiki wao kwenye show zao za kibabe za VPL ambazo zimejikita kutafuta alama tatu katika kila mechi. Lengo ni kutetea ubingwa wao. Kocha msaidizi wa kikosi hicho ni Selemani Matola na nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Wao wanatambua ugumu wa kucheza na Kagera Sugar wakiwa nyumbani kwao Kaitaba.
Tunatambua kwamba Kagera ni timu nzuri na hasa wanapokuwa huko nyumbani, na wana mwalimu mzuri ambaye ametoka katika klabu ambayo amekuwa akifanya vizuri, lakini sio mgeni kwetu sisi kwa sababu tumeshakutana naye akiwa katika klabu yake na tumeshapata matokeo. Nafikiri itakuwa ni burudani nzuri. Nafikiri watazamaji kesho watapata burudani kutokana na ubora wa Kagera, ubora wa mwalimu na ubora wa kikosi chetu sisi. Watapata burudani nzuri sana watazamaji. Tumejipanga pamoja na ubora wote ambao umeniambia, tuhakikisha tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka leo Mwanza na alhamdulillah tumefika salama Mwanza kwa ajili ya game yetu ya kesho dhidi ya Kagera Sugar. Tunatambua kama game itakuwa ni ngumu kwa sababu Kagera Sugar tukicheza nao nyumbani kwao mara nyingi na game inakuwa iko tough sana na tunakuwa tunapata matokeo ya tabu sana, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya game ya kesho na naamini tutapata matokeo mazuri kwa sababu nia yetu na lengo letu ni kupata pointi 3 kila game ambayo ipo mbele yetu kwa ajili ya kukaribia ubingwa wetu.
Na kwa nukta hiyo basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea tena na taarifa zetu hapa, usiondoke.
Karibu tena na tuendelee na taarifa zetu za michezo hapa ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na tuangalie taarifa sasa kuhusiana na michuano ya vilabu barani Afrika ambako kesho majira ya saa 10 kamili za jioni wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika Namungo FC watashuka dimbani kuwaalika wageni wao Raja Casablanca ya Morocco. Hii ni mechi ya marudiano ambapo wawili hao wana kumbukumbu ya kukutana kwenye mechi ya kwanza na Namungo kupoteza bao 1-0. Pamoja na mambo mengine, wamedhamiria angalau kupata alama hiyo kesho, kama anavyosimulia mwenzetu Timzo Kalugira.
Kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika hapo kesho, mwenyeji atakuwa Namungo FC wanaotokea kule Lindi, watawakaribisha Raja Casablanca ambao tayari wageni wao wameshawasili hapa nchini. Nakutana na kocha msaidizi lakini pamoja na nahodha uweze kutueleza yale ya kiufundi kuelekea kwenye mchezo huo kesho. Kocha, mmejiandaa vipi?
Sisi kwa kweli tumejiandaa vizuri na kwa kuonesha kama mambo imekuwa sawa. Mechi ya jana ya juzi tumecheza vizuri na tukapata ushindi. Ili inamaanisha kama timu ipo tayari kwa kucheza mechi ya kesho.
Kuna majeruhi wowote ambao mtawakosa katika mchezo huo muhimu?
Wachezaji wote wapo wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na nawazia kama wote kimantali, kifizikali tuko poa, tunasubiria mechi ya kesho ifike tuoneshe kenye tulikuwa tunataka kufanya.
Watanzania pengine unawaahidi nini? Maana katika kuelekea kwenye mchezo huu Watanzania wote tunakuwa tunaongea lugha moja.
Tunawaambia kama tunaelewa kama bado mpaka saa hizi hatujapata pointi, lakini na sisi hatutamani kutoka mwa hii mashindano bila kupata pointi. Kesho inaweza kuwa Mwenyezi Mungu na kutokana na ujuzi tunao tuwapatie wachezaji wetu wanaweza wakafika kukitu na tunapata hizo pointi za kesho.
Hayo ni ya kocha msaidizi, lakini basi tuweze kumsikiliza nahodha. Vipi mchezo wa kesho? Kama nahodha, mmeweza kujadili nini kwa wachezaji kuweza kuwapa Watanzania furaha, kwa sababu mmekuwa hamna matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia kwa mchezo uliopita wa ligi tumefanya vizuri kama alivyosema mwalimu, na sasa hivi morali imekuwa kubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kuelekea mchezo wa kesho tutafanya vizuri.
Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho dhidi ya Casablanca?
Ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia tulianzia kwao wakatufunga kwa goli moja. Kwa hiyo na sisi tumejiuliza, tumefanya mazoezi vizuri na hatuwezi kucheza mashindano yote pasipo kupata point. Kwa hiyo naamini kesho ndio siku yetu ya kupata point.
Hayo ni maneno kutoka kwa kocha msaidizi wa kikosi cha Namungo, lakini pamoja na nahodha wakisema kwamba wamejiuliza ni wapi wamekuwa wakifeli. Sasa hapo kesho ni wakati wa kuwapa furaha wa Tanzania. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Na usisahau kuwa Namungo FC maskani yake ni kule Ruangwa mkoani Lindi, na ndipo chimbuko la mashabiki wake lilipo. Mwandishi wetu Mohamed Nyaulingo amejisogeza katika maeneo na kupata hisia za wakazi wake.
Kesho wawakilishi wa nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika Namungo FC watakuwa dimbani dhidi ya Raja Casablanca, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Namungo FC hapa mkoani Lindi ndio maskani yake, hususan kwenye wilaya ya Ruangwa. Kuelekea mtanange huo, nimezungumza na mashabiki wa Namungo FC kupata hisia zao kuelekea mtanange huo.
Ukiangalia mpira ni records. Mpira mara nyingi ni tunaangalia kwenye records, ulifanya nini kipindi kipi. Kupata pointi moja au kupata pointi tatu mbele ya Raja Casablanca itaongeza hali na morali kwa klabu na itakuwekea kwenye rekodi zako, hata unaporudi tena wakati mwingine kwenye mashindano unajua kwamba nilishawahi kupata pointi mbele ya Raja Casablanca. Lakini kitu kikubwa ukiangalia kwenye klabu yetu tumekosa motivation.
Kuelekea pambano la kesho kati ya Namungo na Raja Casablanca, naweza kusema kwa sasa Namungo ana nafasi ya mechi ya kesho kushinda, na hii ni kwa sababu morali kwenye timu imeongezeka. Ukifuatia matokeo yaliyopita dhidi ya Dodoma FC baada ya ushindi wa goli moja, inawezekana morali kwenye timu imeongezeka. Kwa hiyo hata sisi mashabiki natupa imani tunaweza tukaambulia chochote katika mechi ya kesho.
Benchi la ufundi waongeze bidii kwa wanavyofanya hivyo, ili Namungo kesho ipate matokeo mazuri. Wana Ruangwa nasi tufurahi, tujidai.
Dua kwa wapenzi na wadau wa Namungo FC, lakini wadau wa soka wa Tanzania kwa ujumla ni kuona Namungo FC kesho inafanya vyema kwenye mchezo huo, ili basi yamkini kuendelea kuweka historia nyingine Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa ni mara yake ya kwanza kushiriki. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Kocha mkuu mpya wa Young Africans Nasreddin Mohamed Al-Nabi amethibitisha kuwa na ufahamu na aina ya kikosi cha klabu hiyo kuanzia wachezaji waliopo kikosini, hivyo kwa sasa ni mapema mno kwake kutoa kasoro za kiufundi. Aidha, amekiri kuwepo na mapungufu lakini ameahidi kuyaboresha kwa lengo la kuijenga Yanga mpya. Al-Nabi amesema hayo wakati wa utambulisho wake mbele ya waandishi wa habari, wakati ambapo kaimu katibu mkuu wa kikosi hicho Haji Mfikirwa akisema wameridhia ujio wa kocha na wasaidizi wake tayari wameingia nao mikataba ya mwaka mmoja na nusu.
Labda watu wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini mwalimu amekuja sasa wakati labda ligi inakaribia kuisha, lakini huu ni katika mpango na mkakati wa klabu kuona kwamba tunampa fursa mwalimu ya kuja mapema, aione timu yake, aifahamu timu yake, awafahamu wachezaji, aweze kuona mapungufu yako wapi na wapi ambapo anatakiwa kuboresha, kwa sababu sisi kama klabu tunaamini kabisa kwamba next season tutakuwa katika hatua za kimataifa pia. Kwa hiyo tumemleta mwalimu ambaye ana uzoefu pia katika eneo hilo la kimataifa. Hatuzingatii tu peke yake ligi ya nyumbani, lakini tunazingatia pia na mashindano ya Afrika. Ni mtu ambaye ana uzoefu pia na soka letu la Afrika. Kwa hiyo katika upande huo hatutapata tabu sana.
كبير جدا، لابد أن يكون الفرق الكبرى لابد أن تهاجم.
Kwanza kabisa nathamini sana nilicho nacho kwa maana ya wachezaji waliopo, na anaweza kujenga kulingana na kile kilichopo.
ما يمكن أنا نلعب défensif. فريق كبير يانجا تلعب أنت مثل يعني خايف défensif contre-attaque، يعني مثل صحيح ما يستوي، لكن لابد أن أكون واقعي وأتماشى مع خصوصيات اللاعبين عشان أعمل الفلسفة التي تتناسبهم.
Yanga ni timu kubwa sana na utamaduni walionao, siwezi kucheza soka la kujilinda, ni lazima tushambulie. Niwape mashabiki kandanda safi, waone na wafurahie timu ikiwa inacheza vizuri. Nimeona timu ina wachezaji wazuri, naheshimu sana watangulizi wangu.
لذلك في المستقبل لابد لما نستقطب لاعبين من الخارج أتماشى والفلسفة
Nisingependa kuingia ndani kiufundi. Yapo matatizo, ni kawaida hiyo, na nitayafanyia kazi.
اللي احنا عايزين نعطيها للفريق.
Suala la nidhamu kwangu ni kipaumbele.
هذا واحد. اثنين، بالنسبة لل discipline،
Hivyo ni lazima mimi na viongozi wenzangu tuoneshe nidhamu ili iwe kiashirio chema kwa wachezaji, na bila ya nidhamu huwezi kufanikiwa.
ايوه، شوف أنا شفت الفريق في مباراة ونصف حاليا، وان شاء الله باش الليلة وحتى بالفيديوهات لما يوصلوني كل الفيديوهات نزيد ناخذ فكرة أكثر.
Hebu sasa tutazame kwa ufupi tu wasifu wa kocha huyo mpya ndani ya Young Africans. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, Simba Sports Club wameingia mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Vunja Bei Group na kuikabidhi tenda ya uzalishaji na usambazaji wa jezi kwa vikosi vyake vitatu ikiwemo wakubwa, vijana na wanawake. Mtendaji mkuu wa Simba amesema hii ni hatua kubwa kwao. Kwa mara ya kwanza watanufaika na mauzo ya jezi baada ya dau la mwaka la awali waliokuwa wakilipwa la shilingi milioni 100. Aidha, kwa mkurugenzi wa Vunja Bei Group Fred Fabian amethibitisha bidhaa nyingine ambazo hawakuzifikiria zitaanza kuonekana sokoni. Tuangalie taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa Dodoma FC Mbwana Makata amesema hatorudia kosa la kupoteza mchezo wao ujao dhidi ya Azam FC kama alivyofanya Jumapili kwa kufungwa na Namungo FC. Hivyo atahakikisha kwamba wanaibuka na ushindi Alhamisi hii kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Siku mbili baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani mbele ya Namungo FC, kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji wamerejea mazoezini kuwawinda matajiri wa Chamazi Azam FC. Kocha Makata baada ya kuongoza mazoezi Akatueleza kwamba wanaiheshimu Azam FC lakini hawatakubali kukosa alama tatu muhimu kwenye mchezo huo ili kufuta makosa yao.
Ni kweli tuko kwenye mbio tofauti, tunacheza na Azam. Azam ni moja ya timu bora na tutaingia kwa tahadhari zote kuhakikisha tunapata pointi tatu. Wao wana malengo ya ubingwa, sisi tuna malengo ya nne bora au kutokushuka. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni game yenye malengo tofauti, lakini tumejiandaa vizuri kupambana nao.
Golikipa wa Dodoma Jiji Aaron Kalambo amewatuliza mashabiki kutokana na wengi kuamini kwamba goli dhidi ya Namungo FC limeonekana kuwa ni kosa lake.
Mpira tofauti na hesabu, kasema 2 mara 2 itakuwa 4, lakini ukiingia katika pichi inakuwa tofauti. Kwa ujumla sisi kama sisi tumejipanga na tupo nyumbani na mechi hii inayokuja tumejiandaa vizuri.
Dodoma Jiji watashuka dimbani Alhamisi wakiwa na alama 37 kibindoni, wakati wapinzani wao Azam FC wenyewe wameshakusanya alama 50 kwenye michezo 26. Ni wachezaji wa kikosi cha Dodoma Jiji FC wakijinoa tayari kabisa kwa ajili ya kuwakabili Azam FC katika mchezo unaotarajiwa kuchezwa Aprili 22 mwaka huu, huku Dodoma Jiji wakitarajiwa kuwa ni wenyeji katika mchezo huo. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mpaka hapo hatuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Umekuwa nami Omar Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.